Ilham, tell us in a nutshell experience ya kwenda kukutana na wale watu. Page yako ya Instagram sasa hivi iko hivi.
Yes.
A lot of people wanataka kujua ilikuwaje, umeonana na watu ambao wamekuwa ni faces za kwenye channel yetu ya Azam 2, kwa maana kwamba wale waigizaji wakubwa wa hizi tamthilia za Azam 2.
Yes.
Tufahamishe kidogo tu, tunatamani sana sisi tujue.
Yes.
Hususan Ottoman.
Okay, yeah.
Osman Ottoman.
Kwa sababu wapenzi wa watu.
Yes, cha kwanza. Cha pili, hilo ambacho kwanza nikuulize ni kwamba waigizaji wao mapokezi yao yakoje? Yaani kufanya comparison kati ya waigizaji. Unajua sio waigizaji wetu kukutana nao ndugu yangu. Yaani anaweza akakunyali akakuona kama kituko hivi.
Noma. We nani?
Yes, kwanza
Nataka nijue mapokezi yao yakoje, je, wanaishije na watu wana interact vipi?
okay, kwanza kabla sijaanza kuongea niseme alhamdulillah. Yani Mwenyezi Mungu, unajua vitu vikitokea unabidi umshukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
Yeah, ni kweli.
Lakini pili, katika vitu ambavyo nimejifunza kwenda Uturuki, kwanza their culture upande wa chakula, lakini their people. Unajua mwanzo nilikuwa napata nani tofauti.
Welcoming.
Unajua watu kila mtu akienda kula anapata experience tofauti. Lakini so far tumepata mapokeo mazuri sana. Kuanzia watu wa kawaida mpaka hao watu wasanii. Unajua kule tumeenda kwa ajili ya kazi tofauti kwa sababu tunataka kuendeleza kwenye upande wa burudani ya tamthilia zetu.
Yep.
Hatutaki watu wakabanduka kwa kutumia kisimbuzi cha nini? Cha Azam TV.
Na hiyo ndio tafsiri ya tubanduki ng'o.
Kabisa. Lakini tulivyoenda kule tukapata opportunity ya kutembelea seti hizi mbili.
Mbili.
Mojawapo kwanza ikiwepo Golden Boy, umeona? Na tulivyoenda pale kwenye seti ya Golden Boy, unajua sisi tupo excited. Nakumbuka ile sehemu ambayo tunaenda kuna umati wa watu zaidi ya maelfu wako nje wanaichungulia tu nyumba ya Golden Boy huku wakipiga picha. Wanatushangaa sisi wadada wawili wa Tanzania ni kina nani?
Kina nani nyinyi?
Kwa sababu ile nyumba kwanza imekuwa protected na mabodyguard. Tunafunguliwa mlango na sisi kuingia. Unajua ni heshima kubwa.
Yeah.
Na tulivyoingia ndani unakuja kukutana na waigizaji kama kina Hatuch, kina Latif na kupiga nao picha.
Naam.
Na kitu cha kwanza ukiwaambia kwamba sisi tunatokea Tanzania, wanafurahi. Tanzania, Zanzibar. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwamba hawa waigizaji tunaona kwenye TV wanaifahamu.
Wanaifahamu Tanzania.
Umeona, hicho cha kwanza. Cha pili, tukapata opportunity ya kwenda kwenye set ya Ottoman. Ottoman katika tamthilia bora zilizokuwa zinapenda upande wa Azam TV ni Ottoman, na sasa hivi production inaendelea. Na pia watu waendelea kulipia kisimbuzi. Huwezi jua.
Anything can happen.
Anything can happen. Sitaki kuwa preempt kwa chochote.
Ndio.
Kwa hiyo tukawakuta watu wanafanya production na kumbe ile eneo la Ottoman limekuwa vutio, imekuwa kama tourist attraction.
Ni sehemu kama museum.
Watu wanalipia kiingilio kwenda kuona.
Kwenda kuangalia set.
Lakini hao wanapoishia sisi, yani wanapoenda hawafiki sisi ambao tumepata opportunity ya kwenda. Tukapelekwa sasa kwenye ile set yenyewe ya Ottoman. Kwanza mimi nilipofika tu pale nakutana na wale waigizaji wamevaa mavazi yao na wale farasi, nikasema jamani, subhanallah. Kwa wakati mimi kweli.
Mimi kweli.
Na wakati naingia hivi kuna mtu kama umeona kwenye page, kuna mtu alikuwa ameshika kama lirungu hivi. Alivyoniona kafurahi. Tanzania. Kumbe yule anakujaga hunting Tanzania.
Hello.
Okay.
Umeelewa, na ana kibali special kwa ajili ya kuja huku, lakini pia anavutiwa sana na Zanzibar, kwa alifurahi. Lakini ukiachana huyu na Burak, Burak alifurahi, oh Tanzania, nikamwambia ni ona sana kuonana na wewe. The moment unaambia tupige picha, yani wanafurahi. No problem Joe.
Faster.
Tena pale mimi nimeweka short, lakini walikuwa wanatamani kuendelea kuongea na kupiga nao picha. Na pia tukakutana kina Bala Hatun. Umeelewa? Yani waigizaji wote.
So the experience was good.
The experience was good. Watu wote wako humble. Hamna hata mmoja alijisikia au alihisi labda siwezi kupiga picha na watu kama hao, hapana.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikajihisi kama celebrity. Watu wanakubali kupiga picha na mimi.
Of course wewe ni celeb.
Kwa hiyo kwa macho ya wale, kwa sababu hawatufahamu.
Yes.
Hawatufahamu.
Kwa hiyo mimi nawashukuru mpaka kesho, na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu kwamba Turkey na Tanzania izidi kwa sababu you never know.
Kuwe na mahusiano mazuri.
Kesho unaweza tukawa hao waigizaji wakija kupremia tamthilia zao, unaweza kawa na premiere hapa.
Hapa.
Nimekuja kupata heshima kubwa kumheshimu Burak ambao hakuniringia. Si unanielewa? Na kitu ambacho kinakaa endless.
Yeah.
Kwamba kwenye maisha ni kuonesha ubinadamu kwanza, then mambo mengine yanafuata.
Ubinadamu kwanza, then mambo mengine yanafuata, ndio anavyomaliza hivyo Ilham. Lakini ndio tunamaliza kipindi chetu cha Mkanda. Anaitwa Rajab Mbogo, na Ilham Rashid ametuelezea story nzuri inayohusiana na namna ambavyo mahusiano mazuri yapo kati ya Azam TV pamoja na waigizaji kutoka Uturuki, unaweza kusema Tanzania pamoja na Turkey. Na sisi kama Azam TV tumekuwa ni watu ambao tuko mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba hizi tamthilia hizi zinapita katika kituo hiki cha Azam 2. Naitwa Rajab Mbogo, pembeni yangu yupo Moses Sudai, lakini wote kwa pamoja tulikuwa ni Rajab, Ilham pamoja na Moses. See you next time.